Naitwa Albert Willard Ngatunga, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Luhumbiro. Naelezea kifupi juu ya mto huu. Mto huu ni muungano wa mto Nyakaputi na Nyakatinda. Na tunashindwa kuamini kwa sababu gani makaa ya mawe yanatawala sana kwenye mto huu, na isitoshe watumiaji wa mto robo tatu ya wananchi wa Ntunduwaro mashamba yao yapo bondeni mwa mto huu. Kwa hiyo wanashindwa kufuata maji kwenye visima vya asili, wanakunywa maji haya haya kiasi kwamba unakuta asilimia kubwa watu wanalalamika matumbo, na karibu watu zaidi ya watano wamefanyiwa operation ya matumbo. Kwa hiyo tunashindwa kuwa na imani kutokana na hali halisi, hata kwa macho makaa yanaonekana, na isitoshe kipindi cha nyuma kabla makaa mawe hayajaanza kuchimbwa, mto huu ulikuwa na samaki sana, lakini mara baada ya kuingiza maji machafu kutoka kwenye mgodi kuingiza kwenye mto huu, samaki wakawa wanakufa bila kujielewa wanakufa kwa tatizo gani. Lakini tulivyofanya utafiti tukagundua samaki wamekufa kupitia makaa ya mawe ambayo yanatawala kwenye mto huu, na tunaomba serikali ilichukulia mkazo jambo hili, kwani wakazi wengi ni watumiaji wa mto huu. Tunaomba jitihada kutoka serikali.
Lakini moja ya jitihada ambazo inasema zimefanywa na TANCOAL ni kwamba wamewaletea maji ambayo wao wanasema ni safi na salama, ambayo matanki yake nimeona pale shuleni. Wewe kama mwenyekiti wa serikali ya kitongoji unazungumziaje maji hayo ambayo wao wanasema ni maji safi?
Ni kweli maji yameletwa na yanatumia kwa wakazi wachache. Siwezi nikadhihirisha maji yale ni safi na salama, mimi sina vipimo hivyo. Kwa hiyo kwa vile wataalamu wamefika, tuungane na wananchi twende kwenye kempu yao na waonyeshe maji kisima walichochimba ni chepi na maji ambayo yanaenda kwa wakazi, ndipo mtakapotoa majibu kuwa maji ni mazuri na salama. Na tunaomba muwe wa kweli, kwa sababu kilio cha wananchi tunavyolalamika kweli tunalalamika kutoka rohoni, sio kwamba labda tunataka tuitengenezee mitego kampuni, hapana. Alafu isitoshe maboza ambayo wanaletea maji kijijini, yale maboza ambayo yananyonya maji kila sehemu wanapojisikia wao kumwagia barabarani, lakini hawajachukua mjumbe wote na kusema azihirishe wanapofanyia usafi yale maboza na kuchota maji mazuri kupeleka wapi kijijini, wakazi wakatumia. Kwa hiyo tunajua moja kwa moja hata yale maboza wanayoletea maji kwa wakazi wetu ni uchafu ambao umekisiri.
Kuna athari ambazo unazitambua ambazo wewe kama mwenyekiti wa serikali umeziona tayari zinawapata wananchi hao kutokana na hizo athari unazosema za madini ya makaa ya mawe?
Athari ambazo naweza nikaona kwa macho yangu, kwanza kipindi cha nyuma tulivyokuwa tunatumia maji haya, homa za matumbo za kukisiri kwa tunasikia tu kwenye maredio, lakini sasa hizi tunaona kwa macho yetu asilimia kubwa typhoid, na unakuta watu wengi huwa wakiugua matumbo wanatapika damu, kitendo ambacho kilikuwa hakijitokezi. Na isitoshe bondeni mwa mto huu ndiko chimbuko la bustani za mboga ndani ya kijiji chetu, lakini ilitokea hadi wakimwagia maji unakuta mboga yenyewe inageuka kuwa nyeusi na hadi kupelekea kukauka kabisa. Ndicho kwa macho yetu tunakuja kupelekea maji, yani sumu kwa utumiaji wa maisha ya binadamu.
Sasa wewe ulikuwa unashauri nini? Kwa sababu nimeambiwa kijiji kizima kinazungukwa na mgodi. Wewe unashauri nini kwa serikali labda?
Ushauri wangu kwa kusikiliza kilio cha wananchi, bora tupate maji kutokea vyanzo ambavyo havijaasiliwa na makaa ya mawe. Vinginevyo waungane na wawekezaji, bora hata watuhamishe tukakae sehemu nje na mazingira haya kwa usalama zaidi.